Mzuri, mimi nasemanga ukweli and many people have a problem with me because for a long time watu wengi wa serikali wamezoea kudanganya wananchi. Sasa watu wengi tuko nao kwa serikali hawajazoea hii maneno ya ukweli, wanazoea maneno ya uongo. Sasa mimi nikiongea ukweli wanasema mimi naongea mbaya.
There are plans to present an agenda to impeach the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua.
Hiyo maneno ya deputy president na impeachment, hiyo tunawagojea. Hatutakubali. We are not going to allow anybody to victimize anybody just because he says he loves his community or he is talking for his community. For example, sasa kama mnataka kuimpeach deputy president, mnataka kutuambia ile kazi ya pombe alikuwa anafanya ni mbaya?
Habari ya jioni mtazamaji, karibu hapa ni BM Daily Politics. Rigathi Gachagua anaendelea kukumbana na changamoto katika uongozi wake kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Baada ya miaka miwili, kuna viongozi ambao wako ndani ya serikali ambao wanahisi ya kwamba uwepo wa Rigathi Gachagua ndani ya serikali ya William Samoei Ruto hauna maana tena. Na wabunge wa UDA wamekuwa wakipanga kwa muda mrefu vile ambavyo watamng'atua Rigathi Gachagua katika ile nafasi yake ya unaibu wa urais, na wamekuwa wakipanga njama vile ambavyo watamuimpeach. Na mtazamaji, tayari ni kama wameafikiana maelewano vile ambavyo watamuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Sasa hivi mtazamaji wangu, nakwambia mambo yameendelea kuchemka pale State House. Mgawanyiko unaendelea kushuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Wabunge wa UDA wamepeleka motion kwenye bunge la kitaifa wakitaka Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment. Na hii impeachment, mtazamaji wangu, kulingana na habari ambazo tunazipata, itakuwa inafanyika baada ya wiki moja ili kubaini ya kwamba kama Rigathi Gachagua atafanyiwa impeachment ama haitowezekana. Na wabunge wa ODM, wa Wiper pamoja na wabunge ambao wanamsupport Rigathi Gachagua hapo jana usiku walifanya mkutano kuona ni vipi ambavyo watamuokoa Rigathi Gachagua kutokana na impeachment ambayo anataka kufanyiwa na baadhi ya wabunge wa UDA. Na mtazamaji, swali langu ni je, wataweza kweli? Ukiangalia ile idadi ya wabunge wa UDA kwenye bunge la kitaifa ndio wengi. Wabunge wa UDA ndio wanatengeneza serikali ya William Samoei Ruto. Hawa wa ODM pamoja na hawa wengine wa Wiper ni wachache. Na pia usisahau mtazamaji wangu, nilikwambia William Samoei Ruto ni mjanja. Wakati aliona serikali yake inapingwa sana, alitengeneza a broad based government na chama cha ODM. Kumaanisha kwamba sasa hivi kitu kikitaka kupitishwa pale kwenye bunge la kitaifa, kuna baadhi ya wabunge kutoka kwenye upande wa ODM ambao sasa watakuwa wamejiunga na serikali kusupport ajenda ambazo ni za William Samoei Ruto ama mambo ambayo yanaegemea kwenye upande wa serikali. Sasa hivi kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao tayari wako ndani ya serikali na itakuwa ni vigumu wao kupinga serikali ili hali bado wako ndani ya ile serikali wanaifanyia kazi. Na ndio manake hii motion ya kumimpeach Rigathi Gachagua ikienda through, mtazamaji wangu, hawa wabunge wachache wa ODM na wa Wiper itakuwa ni vigumu kumuokoa Rigathi Gachagua kutokana na ile impeachment ambayo atakuwa anafanyiwa hivi karibuni. Na viongozi kutoka Mlima Kenya na viongozi wengine ndani ya serikali wamekuja kusimama na Gachagua, wanataka kumtetea asije akafanyiwa hiyo impeachment. Na wanaonya viongozi ambao wako kinyume na Rigathi Gachagua waache kutumiwa kwa sababu ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Wale ambao wanasukuma hii impeachment, mtazamaji wangu, cha kushangaza ni viongozi ambao wanatoka pale Mlima Kenya. Na pale Mlima Kenya ndio Rigathi Gachagua anatoka. Lakini kuna viongozi ambao wanahisi ya kwamba Rigathi Gachagua hafai tena. Mwaka wa 2022 walisimama na yeye na William Samoei Ruto mwenyewe akamkubali Rigathi Gachagua kumchagua kama deputy president. Lakini baada ya miaka miwili ndani ya uongozi wa Kenya Kwanza, kuna tofauti za kisiasa ambazo zimeanza kushuhudiwa, ambapo viongozi wengine wanahisi ya kwamba Rigathi Gachagua hafanyi kazi vile ambavyo inastahili. Yeye amekuwa akieneza siasa za ukabila. Yeye anataka kugawanya Wakenya kwa sababu ya siasa za ukabila. Lakini Kitu kimoja unastahili kujua mtazamaji wangu, Wakenya wamekuja kumpenda Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ni mtu anasimama na ukweli, anasimama na ground vile ambavyo wananchi wanasema, sio kama tu wale wengine ambao wanaongea huko lakini hawataki kusikia vile ambavyo hapa ground inasema. Rigathi Gachagua yeye anataka mwananchi afanyiwe kazi vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuwaahidi wananchi mwaka wa 2022. Ni miaka miwili ndani ya uongozi na bado hatujaanza kuona matunda ya hii serikali, na Rigathi Gachagua ndio manake ameanza kujitenga na mambo ambayo yanafanyika ndani ya hii serikali baada ya kugundua ya kwamba anapingwa. Amekuwa akisusia kujihusisha na William Samoei Ruto na pia kuhudhuria baadhi ya mikutano ambayo inafanyika pale State House. Baada ya kugundua kwamba hatakikani tena, kuna watu hawamtakii mazuri, na hiyo tu ni kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Mpaka imefikia mahali kuna baadhi ya kundi la wabunge kutoka pale Mlima Kenya wamemchagua Kithure Kindiki ili awawakilishe ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Hawataki tena uongozi wa Rigathi Gachagua, na ni kama wameanza kupanga vile ambavyo watamuimpeach ndio watafute replacement ya Rigathi Gachagua. Ni njama ambayo imeanza kufanyika sasa hivi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, hebu sikiza baadhi ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambavyo wanamdefend Rigathi Gachagua na vile ambavyo hawatokubali hiyo impeachment iweze kufanyika kwenye bunge la kitaifa.
I would want to speak about matters that regards the people of the mountain, especially the people that we do represent. And I want to speak in regard to the issues that we have been hearing. And today we have read from the newspapers, and there is some reporting from the mainstream media that there are plans to present an agenda to impeach the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua.
Hiyo maneno ya deputy president na impeachment, hiyo tunawagojea. Hatutakubali. We are not going to allow anybody to victimize anybody just because he says he loves his community or he is talking for his community. For example, sasa kama mnataka kuimpeach deputy president, mnataka kutuambia ile kazi ya pombe alikuwa anafanya ni mbaya? When our mothers have been crying and languishing and burying their sons in alcoholism, and then you come and tell us because he's been speaking about alcoholism, so now you want to chase him out of office. Hiyo tunawagojea. We are not going to allow it.
Mimi ningetaka kusema nimetoka mbali huko Kiambu. Na mimi ningetaka kusema Riggy G, you are our uniting factor. Mimi nitasimama na wewe, Kiambu inasimama na wewe. Na umekuwa ukiongea tuungane, tuungane. Watu wanauliza tuungane aje na tushaungana. Kumbe ulikuwa umeona mbele. Kuna watu wanatumiwa kugawanya mlima. Kuna watu wanatumiwa wanasema ati wanaleta viongozi wengine. Mimi singetaka kuongea kuhusu viongozi hao wengine. Lakini ningetaka kuambia, na rafiki yangu napenda sana na alinisaidia sana, anaitwa Kindiki. Rafiki yangu sana. Ndĩmwĩre, ũngĩona ngoma agĩkũhũrĩra rũhĩ rĩrĩa wĩ raini-inĩ ya kũhonoka, ma uma raini-inĩ ĩyo. Uma raini-inĩ ĩyo. Ngoma ĩkũhũrĩra rũhĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũhonoka, he ũrĩa akũbangĩire. Andũ acio maragũcokanĩrĩria nĩo maracokanĩrĩirie mwanake witũ wĩtagwo Ndindi Nyoro Mayau. Maramwambatia igũrũ, maramwĩkĩra ndege, maramũthiũrũrũkia bũrũri, maramũbacania thĩ Mayau.
Mtazamaji, wakati haya mambo yote yanafanyika ya kutaka kumuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua, William Samoei Ruto amebaki kimya na hajaweza kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo Deputy President wake anataka kuwa impeached na ang'olewe kwenye mamlaka, ili hali ni yeye aliweza kumchagua. Rigathi Gachagua hakuchaguliwa na wabunge. Hakuna kiongozi ambaye alihusika kumchagua Rigathi Gachagua. William Samoei Ruto ni yeye alimchagua Rigathi Gachagua akuwe deputy president wake. Na kwa hivyo kama wangekuwa in good terms, angekuwa anasimama na kumtetea na angekuwa amesimamisha mipango yote ambayo ni ya kutaka kupinga uongozi wa Rigathi Gachagua. Lakini kimya chake ni kumaanisha kwamba hata yeye anajua kile ambacho kinaendelea na ana support Rigathi Gachagua akuwe replaced na kiongozi mwingine. Mtazamaji, hivi majuzi aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala, kuna ujumbe ambao aliweza kuexpose wa Wakenya vile ambavyo UDA imekuwa ikipanga kumuimpeach Deputy President Rigathi Gachagua na ni kina nani ambao wamekuwa wakihusika.
Kimani Ichung'wah amekuwa akiongoza kundi la wabunge ambao wako na mpango wa kumimpeach Deputy President Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, nimekuambia kwamba Rigathi Gachagua anajua yote yale ambayo yanapangwa. Na ndio maanake amekuwa tu akizungumza kwenye hotuba zake akiwaambia hao viongozi wasione yeye ni mjinga, anajua kile ambacho kinaendelea. Na sasa mambo yamekuja kujiweka waziwazi. Tayari motion imeshapelekwa kwenye bunge la kitaifa kwa ajili ya kumng'atua Rigathi Gachagua katika ile nafasi yake ambayo anaiserve hapa nchini Kenya kama Deputy President. Na Wakenya, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekueleza, wamekuja kumpenda Rigathi Gachagua kwa sababu ya ukweli wake. Hayuko tayari kuendelea kudanganya Wakenya kwa mambo ambayo hawezi kuyatimiza. Yeye anataka Wakenya wafanyiwe haki yao, waletewe maendeleo. Hayo ndiyo mambo ambayo Rigathi Gachagua anataka wananchi wafanyiwe. Lakini kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto inampinga Rigathi Gachagua, na ni kwa sababu tu ya tofauti za kisiasa, zikisema eti Rigathi Gachagua anaeneza siasa za ukabila. Mtazamaji, wakati Rigathi Gachagua anatetea wananchi wa Mlima Kenya, haimaanishi ya kwamba anaeneza siasa za ukabila, kwa sababu sijaona akiingilia siasa za kabila zingine. Yeye anataka kuunganisha jamii ya Mlima Kenya kwanza, ndio sasa aanze kuingilia jamii zingine. Hauwezi enda kuunganisha jamii zingine ili hali jamii yako yenyewe haijaungana. Na kuna kitu kimoja ambacho Rigathi Gachagua amekuwa akikisukuma sana, na ni kama ndio baadhi ya mambo ambayo yanasababisha akuwe impeached. Rigathi Gachagua amekuwa akipendekeza Mlima Kenya ipewe priority katika maendeleo ambayo yanafanywa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Mount Kenya imekuwa developed kwa muda mrefu kwa sababu kuna marais wengi ambao wamepitia pale. Lakini bado Rigathi Gachagua anahisi ya kwamba bado Mount Kenya ina deserve more developments. Inahitaji barabara nzuri sehemu ambazo hakuna barabara, inahitaji hospitali, pia vile vile inahitaji maji safi, inahitaji shule. Hayo ni mambo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiyasukuma ili Wakenya wa Mlima Kenya wapate. Lakini kwa upande wa serikali, mtazamaji wangu, ni kama haijajipanga kuanza kupeleka maendeleo kule Mlima Kenya, na ni jambo ambalo linaleta utofauti kati ya serikali ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua, mpaka inafika mahali kuna viongozi wanamwambia William Samoei Ruto eti amuondoe Rigathi Gachagua na atafute kiongozi mwingine ambaye ako tayari kufanya kazi na viongozi wale wengine, bali sio kugawanya Wakenya kwa siasa za ukabila. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tusubiri vile ambavyo itakuwa, kama hii impeachment ya Rigathi Gachagua itaenda through ama itaweza kukataliwa. Na mtazamaji, kabla sijatamatisha na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.